Mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore, that is my name. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram. Leo kwenye mic ya Bongo Trending kitofauti zaidi, au sio? Niko na Q Boy himself. Mnyama, inakuwaje?
Eh bana, asubuhi teremko, jioni mwisho wa mwezi.
Jioni mwisho wa mwezi, au sio?
Ndio bana.
Kuvua tunavaa kabisa kabisa.
OG.
Wewe unakuwa sana mnyama mwezi muda wote kwanza.
Ni kwa sababu sina Christmas, kila siku ni holiday.
Kila siku ni holiday.
Ndio.
So nice, big time, big time. Hivi meno yako huaga hayatokagi kabisa Q Boy?
Ah, hajawahi kutoka, niliweka 2007 na mpaka sasa nayo.
2007.
Ndio.
Watu wanataka kufahamu kwa sababu meno yako ni mazuri, lakini pia watu wengi yamekuwa yakiinspire. Kibunda wakati unaweka iligharimu kibunda cha shilingi ngapi cha Kitanzania?
Ah, hizi vitu huwa sizungumziagi kwa sababu niziweka kwa yani sawa na ununue gari afu uanze kutangaza ili gari bei yake wanangu, haipendezi kwa sababu ni gari unainunua kwa matumizi yako binafsi. Haiwezi kuwa ni picha nzuri kuambia watu eti ni bei gani, lakini naamini ni katika kujipenda na kupata smile nzuri tu, lakini ni pesa ambayo nilotumia ni kila mtu anaweza kuiafford ikiwa wewe ni mpambanaji ukatafuta ukapata chako, kama kununua nguo au t-shirt au kofia.
Big time. Kauli yako tunavua tunavaa OG.
Ndio,
Sometimes kuna baadhi ya watu nishawahi kukutana nao wakisema kwamba Q Boy avae OG.
ndio
Q Boy sometimes anavaa nguo ambazo tunazivaga sisi za Kariakoo.
kabisa.
Ni true?
Nikisema kama sijawahi kuvaa nguo ya Kariakoo nitakuwa muongo. Alafu na as you know mimi ni real G, yani mimi ni mtu nakuwaga straight sana. Ni kwamba watu wasichokielewa, nguo mimi ikitoka Kariakoo inakuwa ndo mwisho wa mchina kutengeneza. Sasa inakuja kwangu mimi naitengeneza kwenye formula yangu. Kwa hiyo naitoa kwenye, ndio maana tunaivua alafu tunaiweka OG.
Nice. Big time.
Umenisoma? Kwa hiyo nakuwaga naamini sana kwenye akili ya mtu ilipoishia, ila katika kuamini kwa kipaji cha mtu au akili ilipoishia, mi naanzia pale ilipoishia, mi kujiweka kwenye grid ya juu. So nikisema tunavua, namaanisha kwamba tunaibadili ile ilikuwa feke fekeche, tunaiweka kwenye uhai wa uhalisia wa OG.
Last week bwana Q Boy uliingia katika trending za katika mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Instagram pamoja na TikTok, baada ya clip yako ukiwa unafanywa interview kusambaa na baadhi ya mashabiki kutoka WCB wakichukulia tofauti kwamba kitu ambacho ulikihangaikia na watu wengi waliamini kwamba ni Diamond, pengine mmehangaika wote. Kuna baadhi ya watu wanafahamu haso zenu kwamba huenda akija kulipa kwa madai yako ulikuwa unaongea, ila watu wengi waliataki, pengine watakuweka sawa ulichokuwa unakiongea ndo kama watu wanachokimaanisha Q Boy.
Ndio. Sina tabia ya kuendelea kuongea kitu ambacho tayari nishakiongelea, ila pointi tu ni kwamba sio kila unachokiongea kwenye position yako kila mtu atakielewa kwenye position yake, na anaweza asikuelewe wewe unavyoelewa, ila akashindwa kufahamu kwamba wewe una mchango gani kwa kile kitu. Umeona? So inawezekana atakaye complain ni anayenijua jana, kama unavyojua wanasema this time hakuna mbongo namba D, wote ni kutoka kwenye utawala wa Mwalimu. Kwa hiyo anaweza asinielewi kwa sababu mzunguko anaoujua yeye ameanza kuujua jana. Ila kwangu mimi nayeumia ni mimi ambaye kuna kipindi nilikuwa na haso sili muda wa kulala nalala kama saa 11 na kesha naumiza kichwa kufanya vitu ambavyo vitakuja kuleta impact kubwa baadaye. Alafu na kama binadamu unakuja kujikuta nje ya box na wewe ulikuwa ndani ya box. Kwa hiyo unakuwa kwenye msimamo wa kuonyesha kwamba hauwezi, yani unajua ni kitu kibaya ambacho sisi tunaishi nacho ni kuonyesha unatabasamu lakini ndani unalia. Yeah, ndio ilivyo.
Tuseme toka ufahamiane na Diamond mpaka hivi sasa hakuna faida kubwa uliyopata katika maisha yako?
Nitakuwa mwongo. Nitakuwa mwongo kwa sababu unapomzungumzia mtu pia kwangu mimi kwa sababu mimi nakuaga straight bro. Unapomzungumzia mtu usionyeshi tu usibase sana kwenye upande wa kuonyesha kwamba wewe unaonewa. Zungumza pia na wema wake pia. Umeona? Naweza kusema kwamba Aliplay part kubwa kiasi ya kwamba inawezekana hata hapa nilipo kuna vitu navifanya napata linki kutoka kwake pia. Sasa mimi nishaenda kufanya show Kongo, na kila sehemu designer wa Diamond. Kuna vitu ambavyo watu wanavijua watu wa Dar es Salaam tu, lakini kuna mtu bado anaamini yupo mkoani, anaamini bado mimi nafanya kazi na Diamond. Na kupitia hicho kitu anachoamini ndo ananiletea kiingilio pale mlangoni, mimi nafanya show. Kwa hiyo kupitia njia ya kutoa shukurani, usionyeshi tu madhaifu ya mtu, pia onyesha na shukrani pia, kwa sababu mimi imani yangu inaniambia kwamba mema na mabaya yote ni baraka kutoka kwa Mungu. Sasa Mungu kaumba mema na kaumba mabaya. Kwa hiyo ni movement ya cycle tu ya maisha anaweza kukufundisha kwamba kuna mtu unaweza kukutana naye katika ile harakati ukajikuta upo naye, ila siwezi kusema kwamba hakuna kitu ashawahi kufanya upande wangu kizuri. Ashafanya vitu vingi sana. Mtu akikuchukua ukaishi kwake, ukala, ukalala kwake, analipia yeye, ni jambo kubwa sana kiasi ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawakupata ile nafasi mimi niliipata. Kuna methali moja inasema, inawezekana Mungu akakufungia, inawezekana binadamu akakufungia mlango, lakini wa Mungu ukawa upo wazi. Kwa hiyo tuamini sana kwa Mungu na tumtegemee sana Mungu, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kubadili nyeupe kwa njano.
Mwenyezi Mungu anaweza kubadili nyeupe kwa njano. Hapo hapo Q Boy, pengine watu wanaweza wakajiuliza kwamba wakati unamsaidia Diamond mnahangaika usiku na mchana, pengine kuna kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kwamba natenda wema huko Diamond nije kupata kitu fulani na kitu fulani, baada ya kukosa vile vitu ambavyo wamevitegemea ama baada ya kutolewa katika ile clue ya WCB, ndo unaanza kwamba ah, bwana, mbona kitu fulani sijategemea. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakajaji hivyo Q Boy.
Of course kila binadamu ambaye anapambana leo kwa wakati mgumu huwa ana expect kupata kitu kikubwa baadaye. Kwa hiyo lazima utakuwa maskini wa maneno tu kule mbele kuonyesha kwamba kuna vitu umevipambania alafu vikafeli. Hata mfanya biashara unaweza kuexpect kufungua bidhaa ya milioni 30, lakini kule mbele yakaja majibu ambayo sio. Kwa hiyo hauwezi kukaa na kusherekea, ni wazi. Ni sawa na we ulisoma sana alafu mwisho upo kitaani na hauna kazi. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia personal. Yani ni kitu ambacho kipo moyoni, yani kwamba hata nikikuchekea lakini kipo. Na mimi namshukuru Mungu. Nina tabia ya kuwa naongea kitu, nikikiongea kitu yani kama na vomit, yani kwamba napunguza sumu ili niweze kuishi normal, kwa sababu way back siku za nyuma life yangu haikuwa nzuri sana, nilikuwa kwenye situation ambayo nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, lakini namshukuru Mungu hichi kipande nikakivuka. So nafikiri ni muda tu wa kuforward na kufocus na vitu vyangu, kwa sababu wanasema Mungu huwa ana tabia ya kukuletea majaribio hata kwenye furaha au kwenye dhiki. Kwa hiyo ni lazima uwe na imani ya kupokea njia zote ambazo ni Mungu kakukadiria. Yaani Mungu anaweza kukutumia kwenye tabasamu au kwenye kusherekea akamchukua hata mwanao, wewe ukaona kwamba ni msiba, lakini Mungu ndo anajua zaidi ya tunavyojua sisi.
Mungu ndo anajua zaidi kuliko sisi ambavyo tunavyojua, au sio? Kulikuwa kuna tuhuma zamani zinasemekana wakati Q Boy yuko Wasafi alikuwa anaringa sana, alikuwa ananata sometimes sehemu ambazo sio sahihi yeye kujionyesha kwamba ni kiongozi wa WCB, alikuwa anajionyesha. Hizi tuhuma kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika, zina ukweli ndani yake Q Boy?
Yaani katika watu ambao mpaka leo kuna baadhi hata achana na watu wa nje, kuna watu wa ndani pale pale WCB walikuwa hawawezi kunisoma, yani kunielewa, kwa sababu ni mtu ambaye tupo kwenye ulimwengu ambao usipoongea unaonekana unajivuna, unajikubali. Usipokuwa na harakati za kuonyesha kwamba una ushirikiano na baadhi ya vitu ambavyo wewe unaviona kwako havina impact, unaonekana kwamba ni mtu wa kujisikia. Lakini naamini nilikuwa mtu ambaye na perform kazi yangu kupitia njia ya nyuma. Kuna mtu ambaye ni bosi wangu, lazima ni deliver kazi kama nilivyoagizwa. Kuna mtu alikuwa ananiambia paka mwamba sijui anajikuta Lil Wayne. Ni hivyo, comment zile lazima zitakuwepo kwa sababu hauwezi kuishi kwa kuwaridhisha watu wote. Hauwezi kuwa pesa, kwa sababu pesa ndo kiumbe pekee ambacho Fanya watu wote watabasamu.
Kuna swali moja, wakati Harmonize yuko Wasafi, Q Boy na Harmonize walikuwa wako sawa ama mlikuwa mna tofauti mara kwa mara?
Tulikuwa tupo sawa tena vizuri sana, na kitu ambacho watu wengi hawajui, moja ya watu ambao walikuwa upande sana wa Harmonize ni mimi, kwa sababu nishatoaga huu mfano na nautoa tena. Bosi anapokuwa anataka kufanya kitu, ana mtu anamshirikisha. Yule mtu aidha akakutengeneza, aidha akakubomoa. Unapokuwa ni sikio la bosi la kushirikishwa, elewa we ni mmoja wa kutengeneza au wa kubomoa. Mfano, Harmonize alivyokuja pale, alikuwa ni msanii ambaye Diamond alikuwa kuna kipindi yeye afanye mambo yake anamwaza tu kufocus na Harmonize. Na ukizingatia Diamond pia ni msanii upande wake. Kwa hiyo lazima awepo mtu wa kumshirikisha kuhusiana na msanii wake ili wewe uweze kusimama wewe. Sasa kuna kipindi hata Diamond pia kuna vitu vya Harmonize yakuwa anavifanya, nilikuwa nafanya mimi. Oya, unaonaje tufanye hivi? Unaonaje huyu mwamba akienda pale kwenye interview atokee kijanja? Unaonaje? Yaani vile vitu, mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nashauriana na bosi wake Harmonize tuweze kupata kitu kizuri kupitia njia ya Harmonize. Kwa hiyo ni mmoja ya watu ambao tuliishi naye, tulikaa naye vitu vingi, lakini kitu watu tu kitu ambacho watu hawajui kwamba mimi sio malaika. Na mimi misheni yangu kama nilivyosema awali ni kufanya kitu ambacho bosi ameniagiza. Kwa hiyo mzunguko ambao utakaouona labda we umeuona kwa tofauti ni kwamba siwezi kukuridhisha wewe nikamfanya bosi afurahi, na hapo ndo tuna tofautianaga, kwa sababu unafika unaonekana mbaya, kwa sababu mwisho wa siku mtu anayekutazama hajui kama na wewe nyuma kuna mtu anakutazama. Kwa hiyo ukiwa hapa kati lazima utaonekana tu mbaya.
Nice. Katikati ulikuwa unaonekana kama mbaya. Turudi hapa katika Harmonize and Diamond. Haya ambayo leo hii inaendelea, tunafahamu Diamond kamshika mkono wa Harmonize. Harmonize ametoka Wasafi, sasa hivi anajitegemea na Konde Music Worldwide. Vitu vi ambavyo sometimes Harmonize anafanya kubishana alikuwa bosi wake wa zamani Diamond. Q Boy unafahamu Harmonize, wewe vinakuridhisha ama unafikiri ni kwamba anamkosea Diamond?
Mimi nafikiri changamoto ya mziki wetu sasa haihitaji upoe. Umeona? Na ukiwa katika kupambana mara nyingi wanasemaga hauchaguliwi silaha. Yaani ukiwa katika kupambana na mtu ndio kuambia sasa mbona unaokota chupa? Ni kwamba kila silaha utakayoiona karibu yako unaitumia ili uweze kujihami kwa kwenda unapoelekea. So ni vigumu sana kuzungumza kwenye position ya Harmonize kwa sababu Harmonize pia anajitazama. Hapa mimi naona kama nataka kudrop, lazima nifanye kitu ambacho kitanipeleka forward. Hasa hapa hutaki kumpangia kwamba anatakiwa afanye nini. Anatakiwa afanye kitu ambacho watu watamuona kwamba yeye asidrop. Kwa hiyo hii competition ni kila mtu hataki ya drop, kila mtu anataka akae pale kwenye ile level. So siwezi kumshauri mtu ambaye yupo kwenye ring ile ya mapambano. Huyu anaipambana ana fight apige knockout. Anaipambana naye anapiga ngumi nyingi. Kwa hiyo huna nafasi ya kuingia kwenye ukumbi kumwambia sasa mwenzako anapiga ngumi nyingi, kwa nini wewe usipige ngumi nyingi? Yeye anaweza kukwambia hapana, mimi nataka nipige moja, hiyo ni asante kwa kushiriki. Sasa masuala haya ni vigumu sana kutaka kuwa nje ya mchezo ukataka umshauri mtu yupo ndani ya mchezo. Naamini Harmonize anajua anachokifanya.
Kuna story nisipokuambia leo hii nitakuwa mnafiki. Inasemekana miongoni mwa watu ambao walichangia wewe kutoka WCB ni Harmonize. Hizi story kuzisikia?
Sidhani kwa sababu position ya Harmonize na position nilokuwa mimi ilikuwa ni mbali kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye cycle ya kusimamia Lebo nzima, yani mzunguko, yani kiasi kwamba mpaka funguo za geti nilikuwa nazo mimi. Harmonize alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na meneja wake, tulikuwa tunakutana tu ni ofisini, aidha aniulize kitu au nimuulize kitu au kuna kitu kimetufanya tukutane. Yani ni naweza kusema ni kama classmate wa sehemu nilokuwepo, yani kama ni mtu ambaye tulikutana, kama sijui nimuite classmate, sijui nimuiteje, lakini hajachangia kitu chochote.
Q-Boy, back in the day kulikuwa kuna clip, kuna baadhi ya interview ukifanya ulikuwa unalia. Urudishe WCB, niko right?
Zilikuwepo nyingi sana.
Right, ulikuwa unalia ni wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Kwenye safari ya Kigoma ulienda na Diamond, ilikuwa alika kama mwanae. Right.
Hakunialika kama mwanae. Mimi sijawahi kuwa mwana wa Diamond. Mimi ni partner ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Wewe ni partner Diamond.
Ukisema mwana, unajua kuna mtu unakuwa naye mnashibana paka inakuwa sio mwana tena. Mimi ni familia, kwa sababu mtu akikukaribisha uishi kwake, ukae kwake, ule, ulale kwake. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mwanafamilia. Ile stage ya wana, mwana ni mwana ambao unaweza kukutana naye barabarani. Inakuwaje mwanangu? Hasa mimi ni mwanafamilia kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Diamond alikuwa ananipa majukumu ambayo alikuwa anatakiwa ayafanye yeye.
So nice. Hapo hapo. As vile ulivyokuwa unalia Q-Boy, na sasa hivi vitu ambavyo naviongea, kuna watu wanasema Q-Boy atakuwa mnafiki baada ya kuona analia Diamond hajamshika mkono tena, kamua kutoa ile story yake ya kulia.
Nimesema mwanzo kuna interview zili trend, lakini ukitazama zile interview palikuwepo sababu ya mimi kulia, kwa sababu ni mtu ambaye nina motion, yani kwamba ni mtu ambaye na feel kitu ambacho mi kilinichukua muda, kikanichukua moment, na naona kama ni haki yangu, lakini no, kulia ni ishara ya mtu kuonyesha kwamba hichi kitu kimempeni sana kiasi ya kwamba ukimwona mtu analia haimaanishi kwamba analia tu ili mradi, ni kwamba ni kuonyesha uchungu ambao umejificha ndani ya moyo uende hadharani kuonyesha kwamba hichi kitu kimempeni zaidi mpaka chozi likaamua kutoka.
Kulia.
Lakini pointi yangu na swali lako ni kwamba mzunguko ambao upo, nimesema kabisa upande wa Diamond siwezi kumzungumzia tu mabaya, kwa sababu mi najua cycle ya watu wanaomzunguka ni wengi.
Na watu ni watu wa sampuli gani? Kwenye roho zao na voice.
Amna, kila mtu si anavuta upande wake, kila mtu anasimama kwenye position yake, kwa sababu mtu unapopewa uongozi sawa na mimi ambao nakwambia nilikuwa na maindiwa kwamba ni mtu ambaye najikuta ni mtu ambaye najifanya kwamba ni hivi na vile, ni kwa sababu uongozi ulikuwa unanilimiti kufanya kile kitu. Ndio maana nimekupa elimu moja ya kujua kwamba unapokuwa kwenye uongozi kuna vitu unavifanya ni kwa sababu ya uongozi ili kazi iende. Kila binadamu si tu, kila binadamu ana machozi ujue. Sasa tunazidiana ile position ya emotion zile ambazo mtu anakuwa paka kiasi ya kwamba anaona da, hivi hawa binadamu wananielewa au hawaelewi ninachokielewa. Kwa hiyo inakuja hata ujikaze vipi.
Zinamwagika.
Ndio.
Pengine kuna swali, ikitokea Nasibu anakufuata, mrudi tena kuwa partner, unakubali kurudi kuwa partner Diamond?
Siwezi kuzungumzia vitu vya ikitokea, kwa sababu nishaishi kwa maisha ya kutokea na sijawahi kuwa pale. Ikitokea mimi nakuwa tajiri nafanyaje sasa? Nakuwa na role na kina Bakhresa au inakuwaje? Ikitokea siwezi kuishi kwenye maisha au sijawahi kuishi kwenye mawazo ya kutokea. Mimi nakuaga naishi mawazo ambayo yapo sasa. Niulize sasa hivi umekula? Nakwambia yes nimekula. Uko vizuri? Nakwambia yes niko vizuri. Kuna 30,000 20 haipigi chenga mfukoni, namshukuru Mungu. Napumua, maisha yanaendelea. Lakini ukiniambia ikitokea, acha tuisubiri ikitokea tutaizungumzia.
Ikitokea tena, na ikija kutokea, au sio? Big time, big time. Hashtag ya kibabe. Umempigia hashtag Mano Diamond kwenye tuzo za BET.
Nafikiri ni miongoni mwa watu ambao nimeposti paka kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba tumsupport, kwa sababu moja ya kuiwakilisha Tanzania yetu kule kina Wiz Khalifa, kina Lil Wayne wanatakiwa waijue ile flagi Tanzania inasemaje, kwa sababu moja ya kumfanya mtu yuko mbele ajue kuna nchi inaitwa Tanzania ni baada ya kuiona ile bendera ikiwa pale na kuweza kutupeperusha. Lakini kumpigia tu sio kumpigia, yani ni kuonyesha uzalendo pia.
Ulionyesha uzalendo Q Boy.
Ndio.
Big time, uzalendo ni kitu kikubwa sana. Tumepiga story nyingi za kutosha Q Boy. Cha mwisho cha kuambia Tanzania, lakini pia mimi nimejibu maswali yote ambayo nilikuwa natamani kuyajibu. Umejibia sakata la watu kwa kuchukulia kwamba ile kauli uliongea vibaya. Umetuweka clear. Cha mwisho kuambia Tanzania na kuwarekebisha kabisa watu ambao walichukulia ile kauli vibaya.
Amna, yani ni kuna mtu anaweza asikuelewi leo akachelewa kukuelewa akakuelewa kesho. Mimi sijawahi kuzungumzia kitu ambacho akinihusu. Yani mtu ananitazama anatakiwa aelewe kwamba hichi kitu kinamhusu Q Boy, kwa sababu ni maumivu, ni machungu, ni kitu ambacho nikikizungumza na feel. Inawezekana yeye hawezi kufeel na feel, lakini siwezi kukaa nikamuongelea mtu vibaya pia kutokuzungumzia mazuri yake. Kama binadamu ana mazuri yake aliyofanya, mbona tutazungumzia tu mabaya? Tatu ni kwamba nimeachia ngoma yangu, kazi yangu mpya inaenda kwa jina la Yeye, bonge moja la video, bonge moja la ngoma. Nachohitaji tu ni support ya wale ambao wananitazama wa Tanzania, kwa sababu moja ya visa yangu mi kufika mbali ni mchango wa wale ambao wanaotoa support na kuweza kunipokea. Ila kitu kikubwa nachokiona, tupendane. Tupendane kwa sababu muosha uoshwa. Unapohitaji wewe wakuoshe, basi jitahidi huku nyuma na wewe umewaosha watu wengi sana. Kwa sababu ndio maana Mungu aliweka falsafa ya kuumba vitu viwili viwili. Ukiweka ubinafsi wa kuonyesha kwamba kitu ni kitu kimoja katika viungo vya binadamu, kitu ambacho ni kimoja unaweza kuvitafuta kwa vikosa ni vichache sana na vizidi zaidi ya vitatu. Sasa hiyo ni elimu nyingine, lakini pointi yangu tu ni tuishi kwa kupendana. Ukizingatia Tanzania tu ni msanii mmoja ameenda BET. Nigeria wameenda wangapi?
Watatu, wawili.
Wawili, si ndio? Kwa nini Nigeria wameenda wawili afu kwetu ameenda mmoja?
Wala kila mmoja na support each other.
Sidhani.
Supportiana Nigeria of course.
Sawa, lakini point yangu kubwa ni kuonyesha kwamba inawezekana mpaka huko BET wanajua tu Tanzania kuna msanii mmoja.
Lakini Rayvanny ashachukua, namfahamu Rayvanny.
Ndio maana kwa sababu misha participate kwenye matukio mengi ambao wanakuja wa Nigeria. Na sikudanganya hapo BET tu wameenda wawili, lakini MTV huko wanaendaga 15 20. Tanzania ukipapasa ni wawili, mmoja, na hapo ni kwa mbinde. Hasa mwisho wa siku inaonyesha wazi kwamba mziki wetu bado kuna virus.
Na mdudu.
Tupeane support, tupendane. Mimi naamini kuna position ya watu hapo kwenye malebo. Yaani kwamba lebo yangu mimi haiwezi kusupport lebo yako. Lakini tusapoti mziki mzuri. Naamini kuna watu ambao wapo chini hapa, kuna kizazi ambacho kinautengeneza mziki mzuri na ni vijana ambao wanahitaji kupewa mkono, kupewa support, nikiwepo mimi.
Ukiwepo wewe.
Ndio.
Mimi nashukuru kwa timu yako. Tuishie hapo hapo. Ukiwepo wewe watu wakupe support.
Asante sana.
Oya, anaitwa Q Boy himself, Q Boy msafi, au sio? Six, naomba muonyeshe kwanza midundo aliyovaa chini, unajua kumechisha bana, kuna watu fear of God, au sio?
Fear of God. What it do?
Huyu jamaa mnyama hawezi sema. Mnyamwezi kitambo, umechunguza watu wanaokaa South Africa waga ni Nyamwezi sana. Mimi nimekaa London pale. Ndio maana pia na unyamwezi mwingi, au sio? Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name. Ilikuwa na Q Boy behind the camera. Iko Star 6 and this is how we do.